Okay, wanaulizaga tunaanziaga wapi? Inakuwa ni hapo hapo, alafu mbele tutakazia. So WetalkMusic, eh?
Yeah. Exactly, man.
Situation nyingine.
Kitu ambacho nimegundua wa Taliban, I don't know man, wa Taliban wame take over sehemu gani inaitwa ile?
Sikutegemea utatuletea wa Taliban.
Ah no, unajua kwa nini? Ina relate na hii story. Natengeneza kofia yangu hapa, kuna namna wakati nafanya setup nilikakuja hivi kuonekana unyama. Wamefunga jana tarehe 25 ndio ilikuwa mwisho wa saluni zote, yani sehemu za vipodozi za urembo urembo.
Special za wanawake. Nilisikia Mama Mia leo East Africa Radio.
Wakafunga. Exactly. So nasema tunaenda kama Taliban na waelewa na mule ule kiongozi kwa nini alifunga zile saluni. Mambo ya urembo kujiweka sawa yanachukua muda sana man.
Wanawake wakisikia wanaweza wakafunga hiki ambacho tunakifanya hapa saa hizi.
I don't support that, lakini namuelewa tu kwa nini anasema vile. Muda inachukua pia pesa nyingi, anasema wanawake wana invest sana mitonyo kwenye mambo ya urembo.
Kabla tujawakera wanawake, naomba tuingie kwenye hao wanawake. Tulikuwa tunaongea hapa, Marioo amekuwa binadamu wa kwanza kumposti mama mkwe na hivi ni G-string.
Sasa sijui anahitaji majina yao wenyewe.
Hivi is it kitu ambacho ulikuwa unakiona kwa ukaribu kiasi hicho kwamba ungeweza kuifeel? Nafikiria mama mkwe ambaye tulikuwa tumemweka vichwani mwetu.
Mama mkwe wa kinani? Wa Kitanzania au yule mama mkwe ambaye tunamjua sisi?
Kwani unamjua mama mkwe gani? Is it okay? Tuzungumzie ile issue. Wewe ukiangalia kama mtu ambaye uko kwenye media, Tony, is it kitu ambacho unakitazama kimaadili, unakitazama ki-entertainment, unakitazama kibiashara ama unakitazamaje?
Ingekuwa mama mkwe wa Marioo, I mean Kajala, angekuwa ni tu mama mkwe, yani just a commoner, mtu wa kawaida kabisa, hana status yoyote, like sio mtu maarufu anayejulikana, na angekuwa hata maarufu labda mwanasiasa let's say na vitu vingine nje ya burudani na vile ambavyo anavifanya, pengine nisingetegemea wala nisingeichukulia kiburudani, ningeichukulia tofauti kidogo yani. Let's say angekuwa ni mama fulani hivi, ni mjasiriamali tu fulani, umenisoma?
Unahisi nature ya maisha inahusisha inaamini kuhusiana na wewe ni nani?
Nature ya maisha inaweza isiwe 100%.
Mama mkwe ni mama mkwe au?
Exactly, inaweza isiwe 100% ila yeah, okay, inaweza isirasimishe kabisa hayo maisha kuwa ni sawa, ila ikarahisisha kuonekana ni sawa.
Kuna ile fact mwamba mmoja alikuwa ananiambia, uliniambia ile fact kwamba mwaka jana
Mwaka juzi kwamba wakati amen. By the way, hiyo ni comment pia na mimi niliona. I don't know niliona au ni mtu aliongea nikiwa around. Anasema kwamba man, noma. Nikamwambia noma nini? Eti unajua mwaka juzi wakati Kajala yupo kwenye mahusiano na Harmonize kwenye birthday yake, then tunaamini ilikuwa hivyo. Ali take care nani? Konde. Lazima, si unajua tena mwanamke wako na nini. Alivyoachana na Konde, unajua Paula mtoto wake alikuwa na mahusiano na Rayvanny. Na unajua zile zilikuwa kuna ukaribu Rayvanny na mama mkwe pia. Kwa hiyo jamaa anasema man, kwa mwaka jana design kama mpira ukatoka kwa Harmonize ukaenda kwa Rayvanny, baba mkwe akasimamia birthday party ya mama mkwe.
2022.
2023 sasa hivi sasa Paula ipo na Marioo. Kwa naambiwa ni Marioo sasa hivi kasimamia jambo la mama mkwe. I don't know kama wataendelea kuwepo hadi 2024, pengine anaweza kaendelea kuisimamia, lakini ikitokea maisha ya kistaa akiendelea kama ambavyo tunajua akiwa na mtu mwingine, you never know, anaweza akasimamia pia huko.
Kwa nini wanaamini? Juzi tumemuona okay, mimi sio mpenzi wa gossip hivyo, like, especially zinazohusu maisha binafsi.
By the way, mimi hadi nimeiongea inaona 2016 are you?
Fucked up situation, my friend. Mimi kuongelea gossip.
Sasa ni vitu ambavyo vipo ni.
Anyway, lakini
WetalkMusic by the way, na imejikuta ipo humo.
yeah. Kwa nini watu wanaamini kwamba huyu mtoto wa P-Funk hawezi kusimamia birthday zake? Inawezekana yeye ndio waga anasimamia michongo mwenyewe birthday zake, ana michongo, ana mishe.
Mtoto P-Funk. I mean Paula. I mean, me by the way I'm not into those stuffs kufuatilia.
Inawezekana anasimamia mwenyewe. Kwa nini wanaamini kwamba Marioo mara sijui Harmonize?
Kwa mfano juzi hapa nimeona kajizawadia gari juzi kati la pesa nyingi tu.
Exactly. Sema magari ya kujizawadia masaa siamini.
Unaweza usijue story nyingi, lakini ukipata tu story amejizawadia na unagundua kwamba ana duka lake la nguo sio na nini, you can connect some dots. Okay, ikakupa huo Utaratibu kwamba inawezekana anafanya mzunguko.
Ngoja kwanza, unafanya biashara, unafahamu biashara, unafahamu jinsi ambavyo kupata gari, yani kukusanya milioni 20 ifike. Unajua kukusanya kodi, by the way, tuongelee kodi by the way.
Exactly. Mimi nafanya biashara pia na brand zangu 16 number t-shirts, kofia, so I know sometimes.
Yeah. You see? Do you think kweli Tanzania tuna market ambayo ina uwezo wa kutengeneza hizi ambazo tunaziona?
Au ndogo, siwezi kuiongelea hiyo. Hiyo profit mzunguko huo.
Kwa sababu kwa hizi pesa ambazo tunaziona. Leo ongelea issue ya Bongo Flava kutokuwa na
Wanasema hivyo kwamba utajiri sio pesa, ni watu. Ukiwa na network ya watu wengi, maana yake inawezekana kama unafanya biashara pia hata ikawa na urahisi wa kutoka. Like so watu hapo na support wao muhimu then. So kama biashara ni watu na ana watu wengi, anaweza akawa na point. Ila kama ni biashara hivi tu kawaida, mizunguko ya watu na jinsi ambavyo maisha yanasemekana yalivyo kwa watu wengi, I think labda alikuwa anafanya pia na kujiwekeza taratibu kwenye pesa ambazo anakuwa
Unajua point yangu kusema hivi ni nini? I think inabidi tufike sehemu kama Tanzania tukubaliane kabisa tunavyojadili numbers za biashara ya muziki ama ya sanaa Tanzania ni tofauti kabisa na unavyojadili Marekani na sehemu nyingine. Tanzania kuna illusions nyingi. Kwa mfano ni ngumu kukutana na msanii ambaye yuko tayari sasa hivi kusema nina shilingi ngapi. Yaani kwenye akaunti zangu nina shilingi ngapi inayotokana na muziki.
Yeah.
Kwa sababu hata ukiuliza muziki wenyewe wanaigizaji, ukiangalia streaming tunasema number one somewhere, which tunaongelea soon kuhusiana na trending. Number one, number one, number one. Je, ni shilingi ngapi tunaingiza?
How do you make?
Utamaduni wetu hauruhusu. Na si walaumu wasanii, hata mimi mwenyewe ukiniuliza na shilingi ngapi benki itakuwa ni kitu kigumu.
Wewe useme, unanielewa?
Umeelewa?
Yeah.
Do you think kuna haja ya sisi kuanza kujadili muziki ama showbiz yetu na numbers, ama tuchukulie tu kwamba ukisikia numbers ni kama unavyosikia mtu ana date na fulani, ni moja ya data ambazo hazina msingi Tanzania,
No man, I think mimi naamini sana kwenye motivation. Unanielewa?
hata ya uongo?
Yeah, yani siamini kwenye motivations kama hizo ambazo watu wanaweza kuwa wamecatch motivation speakers ni nini, watu wanaongea vitu no. Naamini kwenye kuona G napiga naye story au sio, na uwezo wa kuwa naye karibu leo hii akiwa hana followers milioni 1 kwenye Instagram yake au ana subscribers 100,000 YouTube. Leo hii napiga naye story, then kesho akiwa na followers milioni au subscribers 100,000 YouTube, then that's motivation kwangu, anani motivate. So naamini kwenye such kind of motivations kwamba inaweza ikani keep mimi kunitaka ni invest zaidi kwenye ninachokifanya, labda nifikie hayo mafanikio aliyopata mwanangu. So I think inaweza ikawa ni vizuri kwa sababu itakuwa ina motivate wasanii wengine pia kutamani kuwa kama yule financially, labda kuwa zaidi ya yule, ili kuweza kufikisha art ya sanaa yake mbali zaidi. Ni mfano ambao ipo nje huko. Mimi naambiaga watu, yani inabidi ifike level tusishindane wewe una range ngapi ya ndani. Unajua wasanii wetu wasishindane wameshoot video milioni 40 za milioni 40 40 videos ngapi, ila washindane level ya kwamba mimi na mansions 9, yani bro, ukienda Mwanza pale ufukweni mimi na hoteli zangu 3.
Yeah, na by the way ni issue ya kujadili by the way kwamba hivi wasanii wetu wanachangia vipi kwenye kutokomeza kwa mfano tatizo la ajira nchini.
Umenielewa? That can make sense man. Yeah.
In numbers, tuachane na story tu ameajiri watu wangapi, kwa sababu wasanii wengi hawawalipi wasaidizi wao Tanzania.
Umenielewa? Yeah. Umenisoma?
Ukimkuta mtu dansa wake anamlipa hela ndogo sana na ni wasanii level kubwa.
Yeah man.
Kwa hiyo tuna vitu ambavyo tukiviangalia unajiuliza okay, basi pesa zao wanazozipata wanawekeza kwenye biashara gani ambayo inaajiri watu?
Umenielewa sijui. So ikifika hiyo level tuna compete wasanii, yani what una own kitu gani, una thamani ya kiasi gani. Itafika level pia hata mimi nikitaka kuita we show, unajua ni waze tu kabisa na kuthaminishaje kwamba kama wewe unaweza ukawa unamiliki let's say international studio, yani studio yenye level ya kimataifa, kwamba akija msanii yoyote, choir, band, whatever, inaweza ika record, tuna instruments ziko pale and everything, unazo 4 Mwanza, Arusha, Kenya 2, umenielewa?
Na kuthaminishaje?
Kwa hiyo nitakupa show inabidi nijue yani kwamba una thamani gani.
Yeah.
Tufike level hiyo mbele sasa hivi, yani msanii akwambie mimi na video ya kiasi kadhaa, Mtu anakuonesha Rick Ross kwamba yo, I have my own Rick Ross car show, I own more than 200 cars, umenielewa? So nafanya festival zangu mimi za magari, events zangu, like yo, I am Jay-Z man, mi na Roc Nation nina miliki wachezaji, yani na wasign wakina Rashford, wakina Lukaku, then I have artists too.
By the way, unajua watu wengi hatuzungumziagi hiyo issue ya tunamsemaga tu Jay-Z ni bilionea, lakini ambacho hatufahamu kuhusiana na ubilionea ama system ya pesa ya Marekani na ambacho akijadiliwi mainstream, natamani tungekijadili ni kwamba Jay-Z kuna kitu kinaitwa startups Marekani, kwamba vijana wanakuja na ideas mpaka wenzetu wamefikia level wana shows za TV ambazo unakuja na idea tunaisikiliza, matajiri kadhaa wanaisikiliza, wanaangalia wanaifadhili vipi, alafu wanachukua asilimia kadhaa kwenye ile wazo lako.
Umenielewa? Yeah. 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 Exactly. Yeah. Yeah.
So wasanii wengi wamewekeza kwenye startups za aina hiyo, ndio utajiri wa Jay-Z upo kwenye startups.
Mi nasikia hata una invest wapi?
Ila sisi Tanzania, nani ambaye ameinvest kwa kijana ambaye tunajua ni wazo lake? Sisi tuna Tanzania tuna issue ya kuibiana mawazo by the way, na wanaoiba ideas ni watu wazito.
Si ndio? Wazito yani, afu unaona kabisa man noma. So vitu kama hivyo, I think inabidi tufike level kama msanii una uwezo wa kuonesha how much you get, like how much do you make maybe per month, per week, per day, per second, per hour.
Yeah. Tuelezee unabadilisha kiasi maisha ya watu.
Umenielewa? Kwa sababu mimi ninavyoichukua, kuna wengine wataichukulia kama bragging.
Exactly.
Umenielewa? Ila on other end, bro, trust me, itaenda kuongeza thamani ya huyo msanii ambaye anaongea hivyo. Na kama kuna mtu kweli ana ndoto au ana matamanio ya mafanikio na anajifunza kutokana na watu, kwa sababu mimi na msemo wangu mmoja, yani you need to learn from the best.
Yeah.
So kama unataka kujifunza kutoka kwa watu waliofanikiwa na watu bora, utajifunza na utakuwa na hiyo spirit ya kutengeneza utajiri. Yani yeah.
Exactly. Na by the way, unajua Tony, umeongea kitu kimoja, tuna utaratibu fulani hivi ni utamaduni wa Afrika kwamba mtu akiongelea matatizo aliyoyapata au shida alizopitia kwenye maisha yake, tunaona ni it's okay, atusimulie tu matatizo, lakini akianza kusimulia mafanikio ambayo Mungu amesaidia maisha yake, unahisi ni bragging, anajidai, anafanyaje?
Yeah. Yeah. Mafanikio. Unahisi bragging.
So mwisho wa siku tumejikuta upande wetu tuna jamii ambayo zinajua matatizo mengi kuliko ushindi. Kwa hiyo ukimwona mtu alipata ushindi unasikia ah, yule ni Freemason, yule ni nini, tunaamini kuna miujiza.
Naona na unajua hiyo inafanyaje? Then ina encourage uoga cha kwanza wa kutokuwa huru na unachomiliki au ulichonacho.
Yeah.
Kwa sababu kama mimi siwezi kukwambia G au nahisi ni crime kukwambia yani bro, jana nimefanya deal bro ya milioni 5 au milioni 10.
Hey, nimetoboa.
Unyama mwanangu. Umesoma au bro, mimi nimesign, nime close deal ya 20 million kwa miezi miwili, imagine. Daisi ni kesi ila oya. Ah, jana noma mwanangu. Bwana sio amepiga magetoni mwanangu, amepiga flat, wamechukua nini yani mwanangu mimi sielewi yani.
Kwa hiyo unanijaza, unakuta kumbe kwenye umeibiwa flat alafu ulipiga deal juzi. Mimi uniambii kwamba juzi umepiga milioni 5, unaniambia leo umeibiwa. Kwa hiyo naamini tu always ni kuibiwa. Yaani mtaa wetu ni kuibiwa.
Ila kumbe ningekwambia nimepiga milioni 10 jana, ungeniambia umepiga wapi?
Tungekumbuka.
Nani alikuona? Labda kati ya hao nani yuko hivi? Pengine kuna hata hiyo cycle ya mtu aliyekuchukulia flat yako ghetto. Umesoma ila kwa sababu tunaona mimi like it's not right. Yani hiyo iko hadi family level kwamba wewe unawaambiaje mafanikio yako?
Definitely.
Hebu umenisoma?
Usimwambie mtu ndoto yako ya jana.
Si ndio?
Wenzetu wakina Rick Ross wanasema jinsi walivyo brag na wasanii wetu wanaiga bragging. Inakuwa sio halisi ya Mungu alichofanya kwenye maisha yao. Inakuwa ni bragging inayomuona Rick Ross amechukua gari kali. Unakuwa nilikuwa naona wengine unatambia gari ambalo kwenye barabara za Afrika alisupport. Kumbe umemuona Rick Ross anafanya kwa sababu miundombinu yao anasupport.
Unanielewa?
So there's a lot ambao hatuwezi kumaliza hapa. Okay, kabla tujengee kwenye issue.
Yeah. So my point ni kwamba I support sometime wasanii kuonesha hata net worth zao, kuonesha vitu vyao.
Yeah.
Sometimes
Mafanikio, tuonyeshe mafanikio kibidi kuliko hata kushindwa.
yani inaogopesha.
Yeah.
Umeona mtu kama Diamond anapostigi madude yake sometimes, ukienda kwenye biography pale, mi CEO sijui wa nini wa nini wa nini wa nini, hata brand bro itakayovutiwa na wewe ikienda kwenye biography pale kabla hajataja namba, unaona kabisa so ni CEO wa hizi kampuni nne roughly labda zina make how much per month, this much, so ndo anao own huyu hapa. Then tunaweza tukafanya vipi huyu a lose, aswa lose actually, aingize kampuni yetu kwenye focusing au concentration yake yeye kujumlisha na hizi kampuni zake ili tuende, how much can we put on him, on her?
Kiufupi watu waelewe kwamba kuna tofauti ya price Kwa maana kuna tofauti ya bei na thamani.
Value and price, exactly.
Bei inaweza ikawa ni chini sana, lakini ukapandisha thamani yako ikasababisha hata value ikawa ni kubwa zaidi.
Umenielewa?
So umenikumbusha issue moja tulikuwa tunazungumza hapa ya bana, umeona mirabaha imegaiwa mara ya pili, lakini serikali wamesema mwaka kesho tumejitoa, shipa sio letu babalai.
Yeah. My man.
I told them.
Mi sijui. Nimeona waraka wako by the way. Sijausoma.
Nimependa umeuita waraka wako.
Yaani nimesoma ile heading.
Umeona waraka?
Ile sijasoma ile zingine zote, nikausave pale, yani kwamba nitarudi. Rafu yani kwa juu juu kwa ambavyo vimeendelea. Nimeona of course Diamond Platnumz ameongoza, amepata milioni 7 sijui point kadhaa. Amefuata nani? Amefuata nadhani Alikiba kama sio Harmonize.
Yeah. Kuna majina kadhaa pale.
Ama Harmonize kapata milioni 3, nadhani ni wanne.
Naweza nikayacheki hapa.
Unaweza kaicheki hapo. Yeah, wakati una cheki. Yaani kama ambavyo mimi sikubaliani na Tanzania Music Awards, tuzo za muziki wa Tanzania zilizotolewa mwaka huu za mwaka 2022.
Nadhani Millard Ayo ndo anaweza akatupa haraka haraka.
Yeah, kama ambavyo sikubaliani nazo zile, yani naona watu wamebalance, unajua? Yani naona kabisa pale kuna balance sheet. Unajua watu wanasoma biashara.
Naona Samisago, nilitoka kwa Samisago.
Yeah. Unaona kabisa watu wamebalance, yani Harmonize msanii bora wa mwaka, ila wimbo bora wa mwaka akapewa sijui nani mwingine. Sasa kipi kimemfanya yule msanii bora wa mwaka jamani? Umenielewa?
Si tume au kamati.
Zuchu sijui alikuwa msanii bora wa kike sijui ni nini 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 nini, lakini kile ambacho mtu ni msanii bora, kile bora chenyewe anacho mtu mwingine.
Na kamati si ukiwepo pia.
Umenielewa? Yani kuna vitu sikuvielewa kwenye tuzo za mwaka huu kiukweli.
Okay.
Yani kwangu mimi 2016 naona walikuwa wanafanya balancing ili watu wasiseme hiki.
Kwani natafuta jamani eh?
Okay, Diamond Platnumz eti akapewa Choice Awards, umenielewa? Viewers Choice Awards, man. I don't know ni Viewers Choice Awards au digital sijui nini award.
Ziko wapi zile?
Official alikuwa mbali kabisa na zile category, mtu ambaye man, yani sijui nisemaje. I didn't support that na I don't support that. Hazikuwa fair zile tuzo.
Okay.
Ndio mirabaha ambavyo mimi 2016 nitakuwa wa kwanza.
Back to Mirabaha. Hii hapa taarifa inasema serikali, oh, hii haija nani, sijaiona hiyo ya kwanza, lakini serikali ya Tanzania kupitia COSOTA imegawa pesa za mirabaha kwa wasanii. Haya ni malipo yanayotokana na muziki wao kuchezwa kwenye radio na TV na sehemu zingine.
Mbalimbali.
Kuanzia mwakani mirabaha itakusanywa na wasanii wenyewe na ofisi ya hakimiliki Tanzania COSOTA itabaki kama msimamizi.
Yeah.
Hayo yamesemwa leo, ilikuwa ni Julai hiyo tarehe 21 na mwaka huu okay. Na katibu mkuu wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo Saidi Yakub katika tukio la ugawaji mirabaha iliyofanyika katika hoteli ya Regency Dar es Salaam, bla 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 bla. So kuna kampuni ambayo itapewa ili shavu.
Kama
Wakati huo nazidi kutafuta ile ya Millard Ayo ya nani.
maanake atakuwa ni mtu kati huyo pia again.
Ndio ile kampuni
Yaani serikali ni kwamba ibadilisha tu namba, ametoka mtu fulani ameingia mwingine.
kidogo kupitia mchakato. Unakumbuka kuna jamaa alikuwa anaitwa Push Mobile?
Okay.
Wale jamaa ilikuja kampuni ile kuwa na mitambo ambao baadaye ndio ilikuja ikawa Simea.
Yeah.
Ile kampuni baadaye wakina Nikki wa Pili waliigomea somewhere pale science kwenye mkutano ule, wakina P-Funk walikuwa wanapush huu mchongo na ilionekana kwamba hii kampuni kama imeshakuwa na historia hii, kwa nini tufanye nao kazi sasa hivi? So yalitokea mambo pale ambayo yaligomea ile kampuni kumonitor. Na ile kampuni ndio pekee ambayo ilikuwa inauweza kumonitor kila kitu ambacho kinafanyika kwenye radio na sehemu nyingine Tanzania.
Yeah.
So kuna hiyo moja ambayo ndio tumeona sasa. Sijajua hii kampuni ni kampuni gani hii mpya.
Nataka nikuulize kitu kimoja. Mirabaha iko pana kidogo, mipana. Ni nje tu ya radio stations na television.
Radio na kuna pub pia na clubs eh.
Kuna pub, kuna clubs, yeah. Kuna hizi devices, yani kuna computer, sijui
Ah, hiyo haihusiki, digital hawafiki.
afiki. Haya.
Wenyewe ni kumonitor huko kwingine.
Huko kwingine. TCRA leo hii 2016 ukitukana redioni wana note chap pop ina detect kwao, si ndio?
Yeah.
Ukazingua. Ukipiga wimbo wa Roma Mkatoliki uliofungiwa au Wanee wa Mitego uliofungiwa, right away chap wana detect kule, wanajua.
Wanajua.
Haiwezi kawa ina count Wasanii airplay zao wanazozipiga kama ambavyo ina detect zile nyimbo au yale makosa ambayo wanaenda on air?
Sasa TCRA kwanza wana detect baadhi ya vitu, yani system kuna kitu inaitwa bot kwenye system za kompyuta ambazo hizo bot zinafanya kazi tofauti tofauti, ndio hii artificial intelligence. Kwa kinachofanyika ni kwamba TCRA wanachukua kipindi kizima, lakini wenyewe wanachukua data zinazowahusu, kama ni matusi, kama ni basi. Lakini kampuni hizi zinazokuja zinakuwa na mtambo wa aina ya TCRA. By the way, kuna kampuni nyingi, kuna Ipsos, alafu kuna kampuni kama wao wanatupaga data za media wa Geopol.
Jopol, sijui nini, yeah.
Kuna wengine nilikuwa nafanya nao kazi pia wanaitwa Otus, ambao ni kampuni nyingine pia zipo za kumonitor.
Yeah. Okay.
Na wenyewe wanafanya kazi kwenye biashara nyingi tu, sio lazima media, wanafanya pia hata zinazouzwa supermarket, wanafanya research, ni kampuni za research naweza kusema. So hiyo teknolojia ipo, lakini kumonitor data ya mziki kwamba East Africa tangu asubuhi mpaka jioni wameongea vitu vingi, lakini mziki gani umepigwa na ule mziki ni nani na nani, ndio hiyo kampuni inakuja sasa inayo mitambo, ndio hiyo ambao umeisikia.
Yeah.
Sasa hiyo yenyewe
Okay. Okay, before ya hii azimio kufanyika kwamba hiyo kampuni itakuja, hatukuwa nao before.
hatukuwa nayo.
Okay.
Haikuwahi kufanyika. Huu mchakato ndio nilikwambia ulijaribugi kwamba watu private wakusanye mapato, ikashindikana. Na ilishindikana kwa sababu ya zile nilizokuambia, kuna wasanii walianza kusema hii kampuni no.
Yeah.
You see? So sasa hivi serikali ikakusanya mapato, ikasema nakusanya mapato. Wakakusanya mara ya kwanza ilikuwa milioni 300 zile, unakumbuka zilikusanywa zikagawiwa kwa wasanii.
Nakumbuka zile. Yeah.
Yakaanza ile huyu kapewaje, sijui Diamond akupata.
Ambao ni Diamond hakupata. Sasa umeona nakwambia ni balance. Hiyo hiyo kwa Diamond hakupata kabisa.
Haya ndio ni balance.
Wakaanza kumind watu, oh, sijui na nini, nadhani waliongea pia, sisi tumecheza sana, tuna hits kibao na nini.
Okay.
This time wamepata, Diamond amekuwa wa kwanza, si ndio, na wasanii wengine wengine. Of which sio mbaya.
Kwanza una feel kwamba kuna mabaa ametoa hiyo hela? Unahisi kuna media zimechanga hiyo hela ikafika milioni 100 kadhaa hizo?
Amen, no.
Don't you feel kwamba labda ndio mzigo ambao serikali imeona kwamba hamna namna unaweza ukakusanya huu mchongo ukapata milioni 300 kutoka kwenye baa na radios?
Yaani kwanza kwa nini milioni 300?
Ile ya kwanza ndio ilipatikana, ilionekana labda ndio imepatikana kwa awamu ya kwanza. Labda sasa hivi nimeona ndio hivyo, afu kwa nini hizi data B, my friend, B unaipata wapi?
Na sasa hivi imekuwa kiasi gani jumla? Imefika B.
Hizi pesa nadhani zimetoka kwenye mifuko ya wachache. Siwezi kuthibitisha hilo so far, lakini sioni kama sijafeel kama media zimekusanya hizi pesa.
Maana yake ni
Sijafeel kwamba kuna bars ambazo zimeanza kukusanya pesa, sababu nimeuliza watu kadhaa wa bars kadhaa na baadhi ya watu wa media wenyewe, baadhi ya watu hawajapokea hizo invoice.
Umenielewa? Lakini inasemekana zimetoka huko.
Yeah. Inasemekana kwamba ndio sababu mirabaha ndio inatoka huko, sio online. Ngoja niendelee kutafutia ile taarifa kidogo.
So pengine labda ni treat ambayo wanataka ivaliwe na media na watu waone kitu cha kawaida.
Serikali wameona tu kwamba sasa hivi huu mzigo bana, sisi hatuwezi.
Kwa tunatoa tu fungu kama ambavyo tunatoa fungu kwa vijana kukopeshwa na biashara na nini, tutoe fungu kwa ajili ya sanaa, kwa sababu si ndio hata waigizaji naona wanapewa mikopo.
Wakaamua kusema turudisheni kwa wale. Mimi ukiacha kulaumu mambo yaliyotokea Tony, that was my point tangu mwanzo kwamba badala ya BASATA kuchukua hizi pesa na kuzigawa kama pesa, kwa sababu haijawahi kutokea popote duniani kwamba pesa zikatosha, yaani kwamba umechukua pesa ukagawa kama pesa.
Unakumbuka ile wanapewa Haiwezi.
So nilikuwa naamini kwenye uwekezaji, kuwa na mfuko labda wa wasanii ambao hizi asilimia kadhaa, sababu sio mrabaha hizi ni gawio tunaita, kwa sababu mrabaha maana yake ni kwamba ni gawio kwamba nyinyi mnatumia mziki, kwa hiyo naombeni asilimia 0.8.
Yeah. Gawio. Gawio I think ni neno zuri zaidi. Yeah, wanagawa watu. Yeah.
Sio kwamba kila msanii 0.8 jumla.
At least yeah.
Na ndio maana ile mirabaha haina mwenyeji pia.
Yeah.
Huwezi kwenda kudai, unamdai nani? So nikasema ingekuwa kuna mfumo labda tuanzishe labda mfuko wa wasanii labda wa afya, ambao huu mfuko ukichukuliwa zile pesa zinazochukuliwa milioni 300 zinapelekwa labda kwenye hizi nani za hisa hizi. Kuna makampuni ya hisa, hata mfuko wa hisa serikali na nani na soko la hisa. Wenyewe wanajua watawekeza vipi zile pesa. Kadri mtaji unavyokuwa kukua mkubwa, maana yake tuna uwezo wa kuja kuweka hata dhamana kwenye afya za wasanii wetu. Umeelewa?
Kuliko msanii akipata tatizo fulani anaanza kuitisha pesa watu wamchangie.
Yeah, kwamba anaanza kuchangiwa sijui watu kaamua tu mchangie. Na huyo msanii utakuwepo na ranks kwamba atafikia level gani, lazima uwe BASATA, yeah, sales Wakati huo unapata matatizo kwenye level gani?
Ni kutokana na sales na mauzo yake pia. Yeah.
Sio mambo ya kibinadamu, ni mambo ya kibiashara.
Ni mambo ya kibiashara, exactly.
Sio mambo huyu ni msanii kwa watu mjui lakini ana matatizo, no. Hii ni biashara specific.
I think hapo ndo hapo ambapo watu wengi, especially sisi watu weusi, tunazingua. Tunataka tulete hisia kwenye biashara sometime. Tulete ubinadamu kwenye biashara.
Which has end. Huwezi kuleta emotions kwenye biashara.
Yeah.
Yeah. So vitu kama hivyo unaweza ukachukua zile pesa ukawa unaziweka kule kila mwezi, kwamba huwezi kumpa kila mmoja, lakini unaweza kumsaidia kila atakayekuwa anahitaji siku moja kwenye sekta ya wasanii.
Yeah. Exactly. Yeah.
Lakini pia unaweza ukawekeza kwenye sehemu kama kwa mfano tuna hasa issue ya unakuta Marioo ana hit sasa hivi.
Yeah.
Tuna hiyo story tu kwamba ana hit wapi? Inawezekana Marioo ukimchukua leo ukimpeleka labda mkoa wa Mara asifanye vizuri, lakini kumbe kuna sehemu huku Mtwara ana hit.
Noma. Yeah.
What if tukawa na sehemu kama BASATA ikawa ni mamlaka yetu ya hali ya hewa. Hali ya hewa ya sanaa.
Ya sanaa.
Umeelewa?
Yeah.
Leo tunajua Marioo akihiti ni wapi, Marioo akienda anapiga hela.
Yeah.
BASATA tunaenda sehemu wanatupa data online, wanawekeza kwenye hivyo vitu. Pesa kama hizo zinaweza zikawekeza kwenye hizo sehemu. Maana yake leo Fobi inawezekana leo tunaona hayupo kwenye mainstream, lakini kuna sehemu Fobi ana pesa yake ndani ya Tanzania.
Exactly.
Juzi tumemwona Stamina amepiga show Kongo.
Kongo na ile ni ya pili.
Imagine zingekuwepo zile data, inawezekana Stamina kachelewa sana kufika Kongo.
Yeah man.
What if kuna sehemu ambayo tungeweza kujua leo hii ni nchi gani ambapo ukifika kwenye eneo fulani msanii fulani unazungumzwa sana. Unahisi BASATA ameshindwa kuwekeza kwenye hivyo?
Wanaweza.
Hiyo inaweza kumsaidia msanii kuliko kumsaidia kumpa pesa ambazo hata leo tuseme bilioni 1. Unahisi nikupa bilioni 1 Tony, unaweza ukagaiwa wasanii wakatosha Tanzania, ukabadilisha maisha yao?
Hapana, hapana. Hapana.
So hizi mbinu ndo ambazo tulikuwa tunaziongea tangu mwanzo, but jinsi ukisikiliza watu wanaongea, kuna Baghdadi tuliongea nao, lakini
I think BASATA wana, yeah. Kuna vitu vingi sana vya kufanya. Yaani vingi sana.
ubinafsi, vitu binafsi ni vingi.
Exactly.
Yeah. Naweza nikasema kwenye issue ya BASATA. I don't know.
Noma sana. BASATA man. Mimi nimewahi kuwaza kitu gani? Kuna ile New York Times Square. Unajua ile?
Yeah.
That's big thing man. Hadi leo hii yani Burna Boy akiachia album ikienda nini ile cover ikienda ikipigwa pale Times Square New York.
Yeah.
It's a big thing bro.
Imagine BASATA wangekuwa wamewekeza kwenye utaratibu kama huo, kwamba kuna platforms ambazo wakiamua kumpitisha msanii wanampitisha na kwa mfuko wetu tu.
Mimi nilitolea mfano, unajua wapi kaka? Umeona pale Ubungo Mataa pale walikojenga ile intersection. Pale unajua ni sehemu maarufu sana. Hebu pata picha BASATA wanatumia hela zao ambazo wanakusanya sijui wapi za kisanaa.
Tunajua kuna progress za kufanya za serikali.
Umesoma, imagine pale kuna bonge moja la screen ndio inakuwa Times Square yetu pale mwanangu.
Mungu atupe nini Magmuga?
Bonge moja la dude. Yaani msanii kwa mfano hivi mwanetu sasa hivi Chino Wanaman wa moto. Unajua labda anakuwa amefikisha zake streams kadhaa, labda ameuza units kadhaa ngoma zake ndani ya muda fulani. Anapewa plaque labda, unajua kama ambavyo wenzetu wimbo umekuwa platinum certified platinum mara tatu, ile inakuwa certified na Baraza la Sanaa la Tanzania.
Tanzania la taifa.
Umesoma, yani wewe umekuwa certified Diamond Platnumz na BASATA, awe Marioo awe Mavokali, wimbo wako umekuwa certified, umehit platinum na BASATA ya Tanzania.
Ya Tanzania level zetu.
Level zetu tunaweka tu kiwango kwamba streams kadhaa kwa siku, mtu akifikisha mara mbili au mara tatu anakuwa amehit level fulani.
Sababu platform za Marekani unavyosema, by the way, umeongea kitu kimoja. Exactly.
Baada ya hapo tunachukua labda wimbo wake huo tunaupiga promotion labda ya siku 2 au ya siku 3 pale kwenye big screen Ubungo pale, ile ndio Times Square yetu ya Tanzania.
Definitely man.
You invest money there. Hizo milioni 300 ambazo mnatoa kama mirabaha, basi msiwadanganye hivyo, tengenezeni miundombinu ambayo itatumika na wasanii wote.
Ndio hizo platforms. That was my fucking point.
Iwe ni jitihada, iwe ni jitihada ya msanii mmoja mmoja kufikia hiyo kitu.
Kwamba
Unajua?
exactly. Sasa
Toa bima ya familia hata ukoo hata watoto 6, yani ukifika milestone fulani.
kwamba imagine Diamond leo anatakiwa kwenye ile level ambayo Diamond yupo, akiugua leo hii kwenye ile level aliyopo na pesa anatengeneza, maana yake kutakuwa na mfumo wa Diamond kulipia ushuru wa hiyo kama bima.
Yeah. Yeah.
Itakiwa bima ikakatwe na kampuni binafsi, itakiwa BASATA au kampuni serikali.
Exactly man.
Huo ndio uwekezaji tunaozungumza, kwamba Diamond kwa ile level na wasanii wengine labda tuseme mpaka B-list, akiugua anaenda kutibiwa popote, malaria sijui nini, na huo mfuko.
Yeah. Labda kwa nchi za Afrika kwa level hii msanii ana uwezo wa kutibiwa nchi let's say 4 za Afrika Mashariki.
Yeah. Yeah.
Msanii wa level hii ambaye ana mauzo haya, ana hivi hivi na hivi, ana uwezo wa kutibiwa nchi yoyote bure ya Afrika Mashariki na Kati.
Na ni makubaliano tu ya kiserikali.
Bro, kama tuna uwezo wa kuwa na umoja wa mataifa, kwa nini tusiwe na umoja wa wasanii?
Wanakubali hizi nani? As long as kuna mfuko.
Kwenye hao mataifa ambao wana umoja wa mataifa.
Na ni lazima tuwe na nguvu kwenye hizi taasisi zetu moja moja kama BASATA.
Hey, bro.
Na ndio maana tunasema mara nyingi nilikuwa naongea na kina Baghdad wakati tunaongea mambo, nikamwambia kweli Baghdad tumefika mahali serikali imeamua kutusikiliza kuliko miaka yote. Unajua serikali haijawahi kutusikiliza kama kipindi hiki. Alafu na nyie ndio mkaja na idea kwamba mrudi mkakusanye mia mia kwenye media, mkusanye mia mia mtaani.
Kihivi eh.
It was okay, sijui kama kuna ambaye alielewa, lakini I hope kwamba siku moja ataingiaga mtu pale BASATA ambaye na wapo wazee wanatamani kufanya hivyo vitu.
Wewe unadhani kwa nini ilivyokuja hiyo tweet ya kwamba wasanii wataingia wenyewe kuchukua mirabaha?
Sasa wewe serikali imeshindwa.
Wasanii hawajapinga au watu wengi hawajapinga?
Hivi unafahamu je? Hivi unajua serikali, maana ya serikali.
Maanake yeah.
Serikali imeshindwa shiba.
Ndio nikasema unadhani wasanii wataweza?
Ndio maana it's simple. Yaani kwamba tunarudi kufanya jambo lile lile kwa namna ile ile tukitegemea matokeo tofauti. Unakumbuka ma jukebox yalifungwaga nchi nzima.
Yeah.
Unajua ilikuwa ni project maalum ile. Watu walikuwa wanakusanya pesa, hazikuwahi kufika kwa wasanii.
Imagine.
Yeah. Sasa ukirudisha sasa hivi kwenye sekta binafsi, maana yake kuna watu 10 tu pale juu ambao ukiwapooza haya mambo hayatazungumzwa milele. Na hamna kitu kinaitwa wasanii ambacho unaweza kukizungumza. Tukizingatia Fidi naye ambaye tulimtegemea anaimba mapiano.
Fidi Wanaman. Fidi Wanaman. Ngosha Wanaman. Sema by the way natoa maua yangu kwa Chino Wanaman na Fidi.
By the way,
Hii jambo session iliyopita nilimwambia kwamba Gray huyu unayesema haiwezekani atafanya hiyo piano nini.
yeah, session iliyopita ulisema sana. Ulikuwa unaiomba sana iko lao.
Watu wengi waliongea pale, ila fact kubwa, points nyingi ambazo nimeona watu wameziraise pale ni kwamba Bongo Flava inakuwa imetawaliwa zaidi na lugha. Yaani inaweza kuwa ni baadhi ya midundo fulani fulani kuchanganywa watu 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 watu, but ilicho dominate zaidi kui identify like this is Bongo Flava ni lugha. Watu wengi yani kwamba Kiswahili kile ndo kinabinafsisha Bongo Flava, like this then it's Bongo Flava. Zikaja topics na mada tofauti tofauti, so gospel ni Bongo Flava, so miziki hiyo miziki fulani secular didididi umesoma. Kwa hiyo ikaja gundulika kwamba hata piano ni Bongo Flava, yani wanaoimba wasanii wa Tanzania kwa sababu ni nini? Ni Kiswahili. Si na nini? Si ni Kiswahili, yani inabidi ikiwe dominated ama kidominate zaidi. Hata kama kuna vinanda vingi na baseline kubwa ndo Bongo Flava, lakini Kiswahili pia kiwemo. So maana yake Fid Q naye kufanya amapiano according to those different definitions of Bongo Flava nimezikuta kwenye post ya Nchakali. Maanake Fid naye amefanya Bongo Flava, yeye anaita ama hip hop. So amapiano ama hip hop.
Okay. Tutaitafuta, naomba iishie hapa hii session. Tutakutana kwenye session nyingine tuambiane, je, yeah, Bongo Flava ni lugha ama ni sound? Kwa sababu hata Saleh Jabir alichokifanya pia ilikuwa ni kama alichokifanya Fid Q juzi ama wengine wote. Alichukua Ice Ice Baby, wimbo wa Vanilla Ice, na akautengeneza kwa Kiswahili, na Ngwair amewahi kufanya pia huo mtindo. I hope tutapata jibu siku moja. Kama ni lugha pia tutaangalia, ndio maana labda tulitoka kwenye kurap mpaka kwenye kuimba ikawa ni yale yale.
Kwa sababu okay, kwa sababu Bongo Flava
Okay. Mtatuambia kwenye comment please.
tunasema chimbuko lake ni kwamba ilikuwa ni hip hop music then, si ndio?
Ilikuwa ni rap music.
That was Bongo Flava.
Swahili rap.
Swahili rap. Exactly, Swahili rap.
Rap.
So it's Swahili ambayo ilifanya hiyo Bongo Flava. So kama ilitoka kwenye Swahili rap tu singeli ambao tunasema ni Bongo Flava tu wimbo wa kuimba tu, yani R&B fulani, lakini Bongo Flava utu na utulivu.
Basi Bongo Flava ni nafsi huru.
Kwa watu wakasema sometime Bongo Flava inaweza ikawa pia uwanja, yani wewe tu pia tu, lakini Kiswahili kimo piano Bongo Flava.
This is how WetalkMusic. This is how WetalkMusic. Tukutana kwenye episode nyingine tena.
Yeah.
I hope umesikia. Lengo letu ni tunapiga story alafu unasikiliza, unapata exposure kuhusiana na game ya Tanzania na Bongo Flava kiujumla.
Yo, make sure una subscribe hapo chini, bonyeza kidude cha kengele, utakuwa ni mtu wa kwanza wa kupata kila episode mpya ya WetalkMusic.
Oh yeah.
Go and follow Instagram page zetu Tony_16, Graysongideon, we everywhere.
Oh yeah.